KP amekamatwa na askari akiwa katika tukio la mama yake kuonekana kapoteza maisha kwa kudungwa sindano yenye sumu. Swali linakuja pale ambapo Mzee Likoma alikuwa wapi mpaka matukio haya yanatokea ama tukio hili la mauaji linatokea? Je, alikuwa kupiga kamnyweso au vipi? Na punde akirudi atachukua hatua gani, aidha kwenda polisi kuripoti tukio hilo ama itakuwaje? Kibaya zaidi, kabla mama yake na KP hajapoteza maisha hakuweza kumjuza jina la baba yake mzazi na mpaka sasa hatujui yupo wapi na anafananeje. Upande wa Zebu, yeye hataki kabisa kumweleza mdogo wake Nora juu ya mambo ambayo yamemkuta. Kazi yake anapiga tu kelele uwi uwi, hasemi kulikoni na kipi kimemkuta. Yeye ni kulalamika tu huku huku huku. Sasa Nora hafahamu huku kunahusu nini na wapi kuna kumuhusu huku. Then Don Kisai anangoja response au mwitikio wa KP baada ya kuwatuma vijakazi wake wamuoe mama yake, akidhani kwamba punde baada ya KP kuyaona hayo atatekeleza maagizo yake ya kuposti picha za utupu mtandaoni. Je, mbele kuna nini? Mbona kuna kisa? Usijali Timothy, nipo hapa, ngoja nikunoe ubongo ili ujue kwenye next episode kuna nini. So tuanzie hapa. Huyu askari ambaye amemkamata KP bado anatuacha njia panda kwa sababu ujio wake upo kwenye mambo mawili. Jambo la kwanza, amekuja kumkamata KP kwa kosa la wizi wa simu, si ndio? Sasa kumbuka Nora alipokuwa na askari wakiwa wanafanya mahojiano na Dibos Manova aka Kichaa wa Jiji, walikuwa wanamuulizia mtu aliyesuka rasta, si ndio? Na huyo ndiye aliyekuwa anatafutwa, na askari alipata kuambiwa na mama yake KP kuwa ni kweli mwanangu ndiye aliyehusika na tuhuma hizo, ingawa mtuhumiwa huyo jina lake halikutajwa na wala muonekano wake haukuweza kuzungumzwa. Sasa mtuhumiwa ambaye alikuwa anatakiwa kukamatwa ni yule mwenye rasta. Je, huyu ambaye amekamatwa mbona hana rasta? Hivyo yawezekana huyu askari akawa ametumwa na Don Kisai kuja kumkamata KP ili aseme picha zipo wapi na hatimaye waweze kuziposti mtandaoni kinguvu. Na katika hili zingatia kuwa KP anaweza asipelekwe kituo cha polisi, akapelekwa mahali pa mateso tu akiwa under control kulingana na tuhuma za kusepa na pesa za Don Kisai, au KP akapelekwa kituoni kwa tuhuma za kesi ya wizi wa simu pamoja na mauaji. Je, kesi ya ubakaji imeripotiwa kituoni ama haijaripotiwa? Lakini pia kile chumba ambacho KP alikuwa na Zebu kwa maana ya guest house hakukuwa na CCTV camera, kwa maana kamera ambazo zinafanya ulinzi mle ndani, kiasi ambacho zingeweza kuonesha ama kuchukua au kunakili baadhi ya matukio ambayo yalifanyika mle ndani, hasa tukio la KP kumbaka Zebu. Japo jambo hili linaweza lisiwe na mashiko sana, hivyo tulipe mtazamo mdogo kwa aina yake. Ila kama Zebu ndiye atakayeonekana akatoa taarifa mbele ya jeshi la polisi na hatimaye KP kusakwa kwa udi na uvumba na hatimaye amepatikana na tuhuma za mauaji, basi Don Kisai yupo katika hali mbaya, kwa sababu sina hakika kama mipango yote ambayo KP na Madam Sheila mbonyeza kompyuta walikuwa wakipanga haina kumbukumbu aidha za sauti wakiwa wanafanya makubaliano kwa maana KP na Kisai, ili hata likitokea la kutokea hapo baadaye wawe na ushahidi. Sasa kama kumbukumbu hizo wanazo, basi Don Kisai ana hali mbaya, atatuhumiwa kwa kesi mbili: moja, kushinikiza ubakaji, na kesi ya pili atatuhumiwa kwa kuwatuma majambazi wafanye mauaji nyumbani kwa KP. Na jambo hili linaweza kupelekea KP akawa salama kwa sababu atamjuza Zebu juu ya yote na hatimaye Zebu akasimama upande wa KP na kupigania yaliyopo mbele yake. Muda huo kama KP akafikishwa katika vyombo vya sheria na Nora akawasili kumwona mtuhumiwa huyo na kukuta sio yule mwenye rasta, basi kesi ya KP itakuwa imeisha, hivyo itabaki kesi moja ya mauaji. Sasa ili KP awe salama, lazima uchunguzi wa kina ufanyike, hasa kupima DNA, yani vinasaba ambavyo vitaonekana kwenye mwili wa marehemu pamoja na DNA zitakazopatikana kwenye bomba la sindano. Hivyo kama kutakuwa hakuna shinikizo lolote la hongo au rushwa, basi KP anaweza kuwa salama kwa sababu itaonekana kuna fingerprints mbili ambazo zinaonekana zina matumizi mawili tofauti. Je, kama majambazi ambao walitumwa kuja kutekeleza mauaji hayo walivaa gloves, KP yupo mahali salama ama hayupo mahali salama? Anyway, hiyo ni prediction ya review ya kwanza and prediction ya review ya pili. Zebu baada ya kubakwa hajasema chochote kwa Nora. Nina imani akiwa sawa atamjuza na mambo yatakuwa vyema. Muda huo kumbuka kuwa Zebu yupo disappointed, yani hayupo sawa kiakili, hivyo anahitaji mwanasaikolojia aweze kumtibu ili kusaidia kurudisha Nia yake ya kazi kuweza kupambana na kukamilisha projekti yake ambayo ameipanga ili impatie ndoto zake ambazo anahitaji kufikia. Hivyo kama hatapata msaada wa haraka kwa sasa, anaweza akakwama, kwa sababu Don Kisai anaweza kuanza kuonesha dalili za kutambua kuwa Zebu alibakwa punde tu atakapoanza kumtania wakiwa kazini. Then Diboz Manuva sio mtu wa kukaa mbali na nyumbani. Je, wakati tukio la uvamizi na mauaji linatokea kwa mama yake na KP, Diboz alikuwa wapi? Anyway, yawezekana alikuwa kuzurura, sawa. Ila jambo la kuzingatia ni kwamba hapo awali kipindi KP anatekeleza misheni yake ya ubakaji before, alirudi nyumbani na shati ambalo limeloa damu na kalihifadhi ndani. Sasa kama kesi yake ni mauaji na upelelezi ukaanza kufanyika na punde wakaja kuliona lile shati mle ndani lina alama ya damu, hawatamuhusisha kuwa ni yeye ndio mhusika wa mauaji. Muda huo lazima tujiulize ni upi mchango wa Madam Sheila aka Mbonyeza Kompyuta katika kumsaidia KP. Well, karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Plan B series. Vile vile nitakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Ambacho unastahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya KP wa Aquino Mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu prediction review zetu. Nasema hivyo kwa sababu kama ni mgeni na Kibox Media unaweza kupata shida kiasi katika kujua ni yapi Timothy anakujuza, but usijali, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Sasa tuende kazi. Binafsi nimeumizwa sana na kitendo cha Zebu kuweza kubakwa, na najua kabisa kuna watu wanapitia mambo kama haya katika jamii, hasa wakina dada ambao wanakuwa wanatafuta kazi ama ajira, wanakutana na changamoto nzito kama hizi, kiasi ambacho TAKUKURU au taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa lazima wanatakiwa kuingilia kati na kushughulikia mambo haya kwa haki na ustadi mkubwa. Kifo cha mama KP kimenipa uchungu sana, maana KP hajajua mpaka sasa baba yake ni nani na yupo wapi na anafananaje. Salia na Kibox Media kwa analytical safi za series, lakini pia usiondoke bila kudrop comment yako. Hebu niambie ipi hatima ya KP pamoja na Zebu kulingana na matukio ambayo yanawakabili. Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kukujibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi hufutwa mara moja, maana itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.